Ni matumaini yangu hu buheri wa afya karibia ndani ya habari za Alema TV. Mpenzi mtazamaji, utawala wa ODM umetoa taarifa hii. Raila Amolo Odinga says Kenyans are free to hold demonstration and present petitions to authorities, but this will be done in a structured way. He says Article 37 of the Constitution guarantees Kenyans of their freedom of expression, but this will not give them the right to demonstrate and do violence, cause violence and destruction of property. Speaking in Mombasa this afternoon, Honorable Raila Amolo Odinga said Kenyans who are going to demonstrate tomorrow should follow the law and avoid actions that may put them at loggerheads with the law enforcement officers. Hii ni taarifa ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga akizungumza haya akiwa Mombasa, akiwatakia vijana wa Gen Z waweze kuwa na amani wakati ambapo wataandamana, akitaja kwamba maandamano yakiwa maandamano ya amani basi itakuwa vyema kabisa, huku akihimiza vijana kwamba wasijaribu kuweza kuingia kuandamana kwa njia mbaya, kwa kuweza kuleta vurugu, kwa kuweza kuumiza wengine na kuweza kuiba mali wakati wataandamana. Mpenzi mtazamaji, fahamu kwamba siku ya kesho tarehe 25 mwezi ambao ni huu wa Juni, itakuwa ni siku ya vijana wa Gen Z kujitokeza kwa wingi kwa minajili ya kuwakumbuka wenzao waliofariki kwa maandamano pamoja na wenzao ambao wameumia na kuumizwa kwa mikono ya polisi, hii ikiwa maandamano ya amani kwa mujibu wa taarifa iliyosambazwa. Tunazidi kungoja siku hiyo tuweze kuona mambo yatakuwa kivipi siku hiyo ya kesho. Zidi kufuatilia habari hizi za Alema kwa karibu, maana nitakuwa nakupasha habari zote tendeki punde tu zinapozidi kujiri, mpenzi mtazamaji.